Jomba nikwambie kitu. Jomba nikwambie kitu, kitu fact itakusaidia jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba sasa mi nasema hivi, jomba wale umaskini ni kitu mbaya sana. Poverty na bado, umaskini ni kitu mbaya. Yaani sahii katika hii dunia watu hawaamini kifo. Okay, kuna wakati ilikuwa kifo kiko, watu wanaamini, mtu anakufa, ni sawa, imefika wakati wake wa kufa. Lakini siku hizi dunia imebadilika, mtu akifa story ni mingi. And that's, no wonder unasikia nasema umaskini kitu mbaya jua kwa nini? Juu imagine ukiwa na njaa zako, not njaa zako, we mkulima mdogo tu, itokee umefariki. Vitu inakuanga ni mbili, either umerogwa ama ni njaa. Hizo ndo vitu zinakuanga, huyu ni njaa, huyu amerogwa. Lakini tajiri akifa, tajiri akipata ajali, tajiri ikitokea Mwenyezi Mungu amemchukua, inasemekana ameuawa. Kwani ajali zilikuwa ziko hizo wakati zingine mpaka leo hii imekuja ikatokea ajali, ni kama ni kitu ya kushangaza sana. Si zimekuwa na zimeua watu wengi. Mbona sasa ajali imetokea imeua mtu fulani, nasemekana ati oh, ameuawa, amepangiwa, hapana jamaa, tuache hizo. Kifo kiko na kila mtu atakufa, ikifika wakati wako utaenda, lakini si ati inamaanisha ati juu uko na pesa sasa inamaanisha ati wewe umeuawa, juu uko na pesa umeuawa, lakini umaskini